Recap nyingine tena, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, Esco Donald pamoja na Chris Favors.
Yep.
Tanasha Donna yupo kwenye media tour, japo ni visual media tour, kwa maana ya kwamba anaifanyia kupitia interview za mitandao zaidi kwa sababu
Mm.
Yeah.
ya issue ya Rona, sio?
Yeah.
Mhm.
Katika interview nyingi, of course ni kwa ajili ya kupromote ngoma yake Sawa na EP yake, by the way, pia ambayo bado ni ina vitu vingi vya kuongelewa, sio?
Mhm.
Amekuwa akiuliza swali zaidi kwa sababu ukimpata Tanasha, I mean, sasa hivi lazima utamuuliza swali kidogo kuhusiana na Diamond, kuhusiana na mtoto wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika kila interview ambayo amekwenda amekuwa akiulizwa swali hilo, lakini hivi karibuni amezuka mengi pia ambayo mazito kwa kweli. Mawili makubwa ambayo amezuka hivi karibuni ni kwamba kwenye ile interview aliyofanya na ya Uganda ile ambayo alifanya na NBS, alisema Diamond Platnumz alitakiwa alipwe na Tanasha na uongozi wa Tanasha kuhudhuria kwenye ule uzinduzi wa EP yake Donatella Nairobi.
Yeah, NBS.
Lakini pia akazungumza swala jingine, hili lilikuwa ni kwa Jalango, sio?
Yeah.
Kusema kwamba Diamond haprovide chochote, hatoi pesa ya matumizi kwa ajili ya mwanae.
Mm.
Sio kwamba nalalamika, amesema tu siwezi danganya jamani, lakini huo ndio ukweli.
Yeah.
Hali halisi.
Mwanangu yuko freshi, kama anakuwa vizuri, yani mtoto hela anayo, yani
Mhm.
Mm.
Sio
Yeah.
unaona, pesa sio issue.
kinyonge. Sio kinyonge.
Yeah, kwa hiyo sio kwamba analia njaa.
Yeah.
Lakini pia haya mengi kusemwa semwa haya, watu wakawa wanarudisha kule nyuma, akasema oh, Zari alisema lakini inabidi uwe na hela kwenye benki hivi, unajua tena.
Yeah.
Yeah.
Ehe. Na ni wazi kabisa kwamba kwa nini Zari hajasema chochote katika hiki kinachoendelea, ni kwa sababu ni kama wako peaceful sasa hivi na Diamond. Yani sio vizuri mshikaji wako au baba mzazi mwenzio kumchoresha tena, kwa sababu ni kama wako peaceful, ndio maana hujaona Zari akisema chochote.
Yeah. Mhm.
Lakini kama kungekuwa kuna ile hali kama ya zamani, Zari lazima angesema jambo,
Yeah. Yeah, sure.
Yeah.
I told you au si nini, kama kipindi kile alivyosema nyoka ni nyoka hata kama akivua gamba lake.
Nilisema
Yeah.
Kipindi kile walikuwa hawako sawa.
Mambo yalikuwa yako sawa.
Yeah.
Lakini sasa hivi sidhani kama anaweza kusema hivyo. Sasa kitu kile ambacho watu hawafahamu ni kwamba, niongee kuhusiana na hili. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akakwambia au akaanza kumlaumu msanii, mbona unaongea sana kuhusu Diamond, kuhusu nini? Mara nyingi sana sisi tunapoita msanii kuna maswali tunamuuliza.
Yeah.
Yeah.
Yaani haongei tu, akafika tu akaanza kuongea, unamuuliza, ehe, vipi ukaribu wako na mtu huyo ukoje sasa hivi? So yeye ndo anachagua ajibu vile anavyojua mwenyewe. Mwingine anaweza akajibu kwa kawaida, mwingine akakataa kabisa kujibu, au mwingine ndo akafunguka kama hivyo. Lakini kama unavyoona Tanasha ni mtu ambaye wa black and white.
Mm.
Yeah.
Wanasema pwiki pangani.
Nini?
Pwiki pangani. Yani hafichifichi.
Hazungushi, hazunguki mbuyu.
Yani anakupa pwiki pangani.
Ingekuwa Agrey yule ule Agrey yule mkuu wa mkoa wa Tabora anakuambia liwalo na liwe.
Mm. Liwalo na liwe.
Kwa hiyo umeona hafichi, amesema vitu ambavyo kwa kawaida vinamdhalilisha Diamond,
Yeah.
Yeah.
kwa sababu why asimhudumie mwanae. Alafu kingine ni kwamba kwa nini inajirudia? Kwa sababu Hamisa alimpeleka mpaka mahakamani, issue hiyo hiyo.
Mm.
Yeah.
Zari akalalamika kipindi kile, issue hiyo hiyo. Alafu Tanasha naye issue hiyo hiyo.
Mm.
So kwa kiasi fulani hivi ule ubaba, fatherhood ya Bwana Chibu inakuwa kama inakuwa tarnished, kama inaharibiwa hivi,
No. Tatizo. Yeah. Yeah, sure.
Kabisa.
unaona. So sisi hatupo hapa kujadili nini responsibility ya Diamond. Kile ambacho tunataka kusema, guys, do you think Tanasha anachokiongea ni sawa?
Mm.
Nafikiri ni sawa kwa sababu anajaribu kuongea ukweli. La kwanza. Na speaking of ulichokuwa unaongea kabla sijajazia hapo, leo ameposti, ni kama lisali moja limepita, anasema I am sweet and kind to those who deserve it, but don't mistake my kindness for weakness. Trust me, I have been through hell and back. Even the devil said, I give up. She's too strong for me.
I fear nobody but God. Sasa kwa hiki, kwa maana kwamba yeye ni mkarimu, lakini usiuchukulie ukarimu wake ukamchukulia kinyonge nyonge, unaelewa vizuri. Anakuwa ni mbaya pale ambapo utakuja kumtendea ubaya, unaona. Na Tanasha ukimwangalia ni mtu ambaye kama nilivyosema hana chochote cha kupoteza na cha kuhofia, kwa sababu anaona kabisa amefika kwenye sehemu ambayo like ana kila kitu, unanielewa. Inawezekana alikuwa na familia yake ilikuwa inajiweza muda mrefu, lakini alikuwa anakosa kitu kimoja, fame, umaarufu. Ameupata umaarufu sasa hivi, na ndio kitu ambacho pengine alikuwa anakitafuta kwa muda mrefu, finally kimekuja kwenye wakati sahihi kwake yeye. Kwa hiyo namuona kabisa Tanasha kwamba amefika kwenye pointi ambayo sasa hivi haofii sana, kwa sababu anaamini hata akisema aendelee kuyakumbatia haya haitamsaidia yeye kurudi kwa Diamond. Namuona amefika kwenye hiyo level, ingawa ameacha tu ile room ya kwamba kuendelee kuwepo na uhusiano, kwa sababu mtoto bado anatuunganisha. Unanipata? Nisitengeneze uadui mkubwa sana ambao pengine utasababisha hata mahusiano ya mimi na baba na mtoto wake asiwepo. Hicho kitu naona anajaribu kukiprotect sana. Lakini kwa yeye kama yeye ukimwangalia kadri siku ambavyo zinazidi kwenda anajiondoa taratibu. Mwanzoni ulikuwa ukiangalia interview zake anaongea tu in general, unajua nini, yani kama vitu anawazungumzia watu, lakini story ile ndo yeye mwenyewe inamjumuisha ndani humo humo.
Alikuwa anaongea general sana. Yeah. Sasa hivi yuko direct.
Sasa hivi yuko direct, akiulizwa anajibu hivi, akiulizwa anajibu hivi, moja kwa moja, straightforward. Kwa hiyo nadhani kwamba amefika kwenye point ambayo pengine alikuwa ameacha kidogo mlango wa rehema kama mambo yatakuwa kuwa sawa, lakini anaona pengine hamna chochote kinachobadilika. Na sasa hivi swala la Zari kuonekana yupo close na Diamond, nafikiri inawezekana ni mwiba mwingine kwa Tanasha, kwa sababu anaona kuna haja gani tena niendelee kufight watu wawili, inaonekana mambo yako shwari. Kipindi kile utofauti ulikuwepo kidogo, alikuwa na yeye anajiachia na ndio alikuwa mtu wake.
Endelea kuwasiliana na huyo Zari wako.
Unaona, kwa hiyo sasa hivi inawezekana kuna ile hasira, okay, mnapostiana, alafu na Diamond naye kuna sometimes tulizungumza ile siku anawapa sana ya time Tiffah na Nillan. Angalia wale anaweka kwenye main page, yani pale post ya Tanasha ile siku amemtumia anaimba, kuna mtoto amemrekodi na anacheza quarantine na nini, Diamond kaweka Insta story ambako inaondoka tu ndani ya masaa 24. Unaona, Zari amemtumia kina Tiffah kaiweka kwenye page yake pale, so itaendelea kuwepo, labda yeye mwenyewe amue kuifuta. Kwa hiyo unaona kuna mazingira fulani ambayo mwenyewe anaona okay, hapa sioni mwendelezo ama sioni chochote kile ambacho nakipigania, so let me live my life, acha niishi maisha yangu. Kama mbwai mbwai, unaona, liwalo na liwe, unanielewa vizuri.
Kama mbwai mbwai.
Na ndio maana sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye yuko straight. That's why hata hizi caption unaona anaandika hapo kwamba mimi ni mtu mwenye huruma, mnyenyekevu na nini, lakini simuogopi mtu yoyote, unaona. Kwa hiyo nadhani ni kitu sahihi kwa sababu amefika katika point ambayo anajiona kwamba hawezi kutetereka. Kutetereka, I mean.
Yeah, kwa sababu hata kwenye ile interview na NBS, by the way, shout out kwa yule mtangazaji alikuwa anamzuka balaa.
Anaongea yule jamaa asema.
Alikuwa anamzuka sana jamaa.
Alikuwa namna inaonekana. Alikuwa amempania sana.
So alikuwa anasema kwamba you know, don't call me wrong, he's a good guy, si ni nini, nice person, lakini siwezi nikadanganya, ukweli ndio huo, ni kwamba mimi sipati chochote kutoka kwake, lakini sio kwamba nina shida, ninaweza nikamlea mwanangu, mwanangu ana furaha, anapata kila anachokihitaji.
Yeah.
Yeah, mimi ambacho napenda kama wanavyosema, jinsi ambavyo anamzungumza, hazungumzi kama pengine jamii muone kama Chibu ni mtu ambaye mbaya, labda muona amlei mtoto wake, atoe matumizi, lakini anazungumza katika njia ambayo ya kawaida kabisa, muona anampa heshima yake, ni mtu mzuri, muona, lakini ndivyo iko hivi. Nilishasema na Chris kwamba nadhani hii iko wazi, mambo hayakuwa sawa, umeona kuna vitu havijakaa sawa kati ya hawa watu wawili.
Kama wimbo wake sawa,
Yeah, sawa, kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi kumhudumia mtoto wake, tena damu yake mwenyewe, unajua hakuna ambaye hapendi. Kwa hiyo kabisa, yeah, utaelewa kabisa hapa kuachana kwao, umeona kuna vitu pekee vimetokea na hiyo imeleta shida paka kwa mtoto.
tena kama una uwezo.
Na mimi nahisi pengine kwa sababu nakumbuka kipindi kile Zari anaongea kuhusu Chibu kuhudumia watoto, ilikuwa anataka Mondi afanye 1 2 3, anataka yeye, lakini pia baba yeye pia anataka mimi nifanye hivi. Kwa hiyo kila mtu anataka bwana hivi, kama anataka kutumia hela tuma kwa mtu hivi ili ende hivi. Kwa hiyo nadhani pia pengine nahisi labda Tanasha labda matumizi ya mtoto alitaka bwana hebu tuma huku, umeona Na natoa mfano bwana. Kama unataka utoe labda hela za mtoto kila kitu, tumia njia hii, umeona, kuleta matumizi. Baba naye anataka labda mimi natumia njia hii. Kwa hiyo kila mtu anataka labda mawazo yake yawe sahihi, umeona. Hiyo ni moja ya sababu. So nahisi pengine katika makubaliano ya kumhudumia mtoto kuna sintofahamu kati ya watu hao wawili, ndio imepelekea yote haya yatokee. Na hii sababu Chibu anataka hivi, lakini pia Tanasha bwana anataka hivi. Kwa hiyo kuna kutokuelewana hapa.
Au amezira.
Yani kwamba
Amegaili.
Kasusa.
hutaki basi, yani hivyo kwamba
Hawa wamesusiana, yani kwa kile kinachoonekana ni kwamba kila mtu kasusa. Naelewa, pambana na lako na mimi nipambane kivyangu, utakuja tu. Of course Diamond anajua atarudi yule mtoto wake tu, hata iweje, yule bado ni mwanae, ataenda kote, lakini Nasibu ipo siku atamuuliza baba yuko wapi.
Yeah.
Hapo ndo mtito utakapokuja. Unaona?
Niona kabisa kamwambia bwana, hebu naomba ufanye 1 2 3. Lakini Tanasha kaona, kwa nini usifanye hivi sasa? Mimi siwezi fanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kila mtu pengine amemsusia mwenzake. Usifanye, usifanye.
Alafu hata ukiangalia unajua historia ya mahusiano ya Diamond na Tanasha. Unajua kipindi ameingia tu kwenye mahusiano, Wakenya wakawa wanamtania Diamond ukimwacha ndugu yetu sina ni nini, unajua tena vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini sasa hivi anaambiwa vitu vingi sana Tanasha alivyorudi Kenya, kwa sababu yupo kwao kule. Wanamwambia vitu vingi sana ambavyo of course hata kama alikuwa na misimamo yake vinaweza vikazidi kumtia sumu, naweza kusema na yeye kuwa na zile misuli ya kusema okay, right now acha nikae huku na nifanye mambo yangu tusijuane na vitu vingine. Na kitu ambacho nakiona, Tanasha ni mwanamke pekee katika wanawake ambao nimewajua Diamond, ambaye kama Diamond akisema siku aje labda afunguke akaongea vitu vingi kumuhusu, trust me, yule naye anangoa koki. Yaani liko wazi kabisa. Kwa maana gani? Ni mtu ambaye hawezi kuviweka vitu moyoni, yani. Unanielewa?
Avujiwa.
Yani ukimwangalia tu sasa hivi, mbali na hata kabla hawajaachana, ilikuwa kikitokea kitu kinamuhusu, kimezungumzwa vibaya, atakuja fast na address hii guys, iko hivi, mwanangu sijui nimefanyaje, nilimzaa hivi na hivi na vitu vingine. Tofauti na wanawake wengine. Umeona Zari anaweza akatukana akakausha we, akatupa kijembe ambacho of course ni kama mafumbo mafumbo fulani hivi, ujiongeze mwenyewe kuelewa. Unaona, Hamisa amekuwa ni mtu wa hivyo low key sana, unaona, though kuna muda analipukaga lakini sio sana. Lakini Tanasha naweza kusema yeye waga hakwepeshi. Yani hapo hapo umelenga hapa na mimi nakupiga hapa hapa.
Kipindi kile alikuwa anamsema kwamba sijui shepu yake iko hivi, iko hivi, akawalipua akajirekodi kwenye kioo afu akaonyesha.
Yeah.
Ulikumbuka ile?
Hiyo ilikuwa zamani sana hiyo.
Zamani sana. Kwa ni mtu ambaye hawezi vumilia yani ile mizigo ile, ili awe sawa basi lazima azungumze, umeona, ajibu, umeona, ili awe vizuri.
Hawezi kuweka vitu moyoni.
Umesema kwamba kipindi anaanza mahusiano na Chibu, ndugu zake wa Kenya walikuwa wakimwambia bwana fanya hivi bwana, wakimshauri sana. So usikute sasa hivi katika kipindi hiki naamini kuna watu wa karibu pengine au wewe mwenyewe kwamba usimpigie simu bwana, ukimpigia simu kuongea kuhusu masuala ya mtoto atahisi unajipendekeza wewe. Umeona, wewe kausha yani, kwa sababu ukisema hai, watahisi kwamba atahisi pengine unataka urudi.
We kaza tu.
Kwa hiyo asionekane kama na shobo, anamuona yeye kuchuna.
Sasa imagine tu kipindi kile ameondoka akaacha kila kitu, kaondoka na mtoto wake, alipewa zawadi lile gari na nini, akaachana nalo kaondoka zake.
Gari hataki.
Kwani ni mwanamke fulani ambaye
So ni mtu ambaye wa kusema potelea mbali, sihitaji hata hicho unachotaka kunipa.
yeah, yani ana jeuri ya kufanya hivyo.
Lakini sasa sijui, labda familia, of course najua ni familia bora somehow kutokana na background yake. Lakini kuweza kwa sababu hakuna biashara yoyote Tanasha anaifanya hapo useme kwamba labda ni anaweza kuingiza kipato. Kwa maana ukimwangalia kama Hamisa, unaona ana endorsement, ana hivi, ana nini.
Yeah.
So najaribu tu kujiuliza income yake anaizalishaje yani.
Mtihani though unaona kuna vi endorsement alipata kipindi kile, tangaza tangaza utalii Kenya nini. Inawezekana, lakini kwa kinachoonekana asilimia kubwa sio kubwa, asilimia kubwa pengine ni familia na washikaji zake ambao wamemzunguka ndio wako vizuri.
Sio kubwa kihivyo. Yaani kwa maana pesa ambayo anaingiza kwa brand yake, kwa biashara ya jina lake, sioni kama ni nyingi kihivyo.
Bado kwa sasa hivi. Yeah.
Au ni mtu wa kimya kimya, pengine labda ana biashara zake huko tuzijui.
Labda hivyo.
Lakini kwa jina lake singetumia sasa kupromote zaidi.
Labda kwenye au kwenye familia pengine, unajua kuna ile kwenye familia.
Mzee, kuna biashara wewe unajua Sara anafanya biashara gani?
Wewe umeona?
Yeah, of course, yeah, kweli.
Kwa hiyo usikute labda ya
Lakini mawe alionayo.
Yeah.
kutosha.
Labda naye ni hivyo pia.
Yeah.
Kwa sababu ni mwa kizungu she. Na wazungu wana tabia kuwekeza kwa watoto wao.
So huwezi kujua ba wana mabiashara yapo
Ana mgodi Tanasha huko umetulia tu.
Yeah.
kimya kimya ambayo inaingiza hela kila siku.
Yeah, possible.
Kwa sababu sure yule so unaona
Inawezekana.
Do you think inaboa kwa yeye kwa sababu unajua sometimes hatuwezi mlaumu yeye.
kabisa.
Of course hata sisi wenyewe tukipata bahati ya kuongea naye tutalaumiwa sana tusipouliza hilo swali. Do you think inaboa sasa hivi
Yeah. Kwa maana kwamba
hiyo kumuuliza issue ya na Diamond?
no.
Mimi nafikiri unajua, kama unavyosema, kwa mtu mwingine ambaye pengine hajamuoji Tanasha, akiongea naye lazima atamuuliza hicho kitu. Lakini unajua kuna wengine wakishaongea sana kitu kimoja sehemu nyingi, waga hawapendi kuongea tena sehemu nyingine. Umeona kwamba inatosha,
Nisha address hii, kwa hiyo tuongee vingine.
nishaongea. Yaani kwa hivyo kwa watu wengi sana ambao akiongea kwenye media tatu au nne kitu kimoja tu, waga wanakuwa wanachoka kuzungumza mada hiyo. Umeona? Lakini kwa mtangazaji huwezi mzuia kuuliza hicho kitu, lazima atauliza. Ila kwa sijajua yeye Tanasha mwenyewe analichukuliaje, kwa sababu watu wako tofauti. Kuna wengine washaongea sana wanakausha, lakini kwa watangazaji sasa ndio shughuli mtu kuona asiulize.
Japo kikweli ni ngumu sana kuepuka issue ya Diamond kwa sababu kwanza amewahi kuwa mpenzi wake, kingine amezaa naye, kwa hiyo
Yeah.
Yeah.
huwezi avoid. Ndio maana hata kina Zari, kina Hamisa, piga ua, lazima kuna namna utamconnect na Diamond Platnumz.
Kabisa. Na kitu kingine ambacho kwa sababu hatuwezi kusema amezungumza sana, kwa sababu ukiangalia interview nyingi ambazo amefanya, kila interview unaona kazungumza kitu kipya. Unaona, alienda kwa Jalango kazungumza masuala ya malezi, akaenda Uganda akazungumza swala la kulipwa, kitu ambacho hakumwambia Tuva wala Jalango. Unaona, kwa hiyo ni vitu vingine vipi ambavyo anakuwa anavizungumza.
I think pia inategemea na swali unalomuuliza, kwa sababu kwa mfano mtu mwingine akaibuka akamuuliza, katika mahusiano yenu mliokuwa pamoja na Diamond, umewahi kugundua anakusaliti na mwanamke?
So yeah.
Hilo swali hajasema ujue.
Right. Hajawahi kuzungumza hicho kitu. Yeah.
Kwa hiyo pengine labda kama iliwahi kutokea hivyo ataongea tena kitu
Itakuwa ni kitu kingine kipya.
Na kama isha
kingine.
Yeah.
kutokea lazima aongee yule
Unahisi ataongea?
Tanasha. Yaani Tanasha kama isha kutokea anakupa pwiki pangani. Hawezi kuficha. Kama imetokea hawezi ficha au naogopa shehe.
Yeah, unajua ni vizuri kwa sababu mwisho wa siku kwa nini ufe na uendelee kuumia na vitu rohoni? Unaelewa? Pale ambapo unaona una umuhimu wa kusema, sema tu. Na ndio kitu ambacho Tanasha hataki kuonekana anateseka na stress ama anateseka na vitu rohoni ambavyo vina uwezekano kupelekwa duniani watu wakavijua. Unaona? Kwa sababu kwa sasa hivi amefika kwenye dunia ambayo watu wanataka kujua ukweli zaidi kuhusu yeye. Na yeye sasa hivi unaangalia ameweka mbele sana brand yake, maisha yake. Kwa hiyo as long as kuna kitu ambacho watu wanataka kufahamu kuhusu yeye, obviously atakuwa mwazi tu, kwa sababu sasa hivi anajiuza yeye, anaiuza brand ya Tanasha.
Kingine alichokiona hii kuchombeza tu. Inabidi ajiimarishe kwenye Kiswahili kwa sababu anawanyima raha sana wa Tanzania.
Yeah.
Yeah, ni kweli.
Maki interview zake kizungu tu.
Nyamwezi mwingi sana.
Afu anakielewa vizuri Kiswahili. Kiswahili.
No, anakielewa, lakini unajua nilichogundua wasanii wengi wa Kenya ambao Kiswahili hawakiongei mara nyingi wanajisikia vibaya ama wanaona hawajiamini lugha yao, yani Kiswahili chao, kwa sababu unajua pia asilimia tuseme nusu kwa nusu mashabiki wake wamesplit, ama ana mashabiki wengi sana Tanzania pia.
Kwenye yeah. Yeah, yani kwamba
Sio ni asilimia kubwa ni Watanzania.
Tanzania, yeah.
Asilimia kubwa.
Ni kama sio robo tatu nzima.
Kwa hiyo Zari alikuwa anajua kucheza na sisi sana kwa sababu Kiswahili anakijua.
Yeah.
Amekomaa yule, yani yule kuna muda waga nahisi anaandikiwa caption yule.
Bado unajua bado sijaelewa.
Kuna muda waga nahisi anaandikiwa mpaka caption.
Anasema Kiswahili anakijua vizuri. I wonder amekijuaje?
Akakomaa sana ise.
Yeah. Aliweka nia. Nafikiri alielewa mawifi na mashemeji zake ni watu wa aina gani.
Yaani unataka kuniambia alikijua Kiswahili katika kipindi hicho yuko na Diamond? Huyo atakuwa alikuwa na background.
Yeah, ni kweli.
Huenda huko kwa wazazi wake au mama yake ukuta alikuwa anakijua.
Yeah.
Trust me, Uganda ukikuta mtu ambaye anaongea Kiswahili ni wa kuhesabu, tena hao wenye majina makubwa.
Yeah, ni wachache sana, yeah, sure.
Kabisa.
Na ukiangalia wengi wana background, amewahi kuishi Kenya, amewahi kuja Tanzania kama Chameleone. Yeye tunajua ni kwa sababu aliishi Kenya.
Yeah.
Unaona? Mwingine ambaye sijajua alikijulia wapi ni Bobi Wine. Anakipiga fresh kabisa.
So yeah.
So kwake yeye Zari sijui alikijuaje. Kwa hiyo ilikuwa ni advantage kubwa sana kwa Tanasha kama akikijua vizuri.
Inaweza
True.
Kwa ajili ya huku, kwa sababu ataendelea kuwahitaji zaidi mashabiki kutoka huku Tanzania. So unaona jinsi ambavyo akiongea interview yoyote, mashabiki wetu wanatumia, hebu tutafsirie amesemaje, unaona?
Kabisa. Yeah.
So na unaona wanavyokuwa na appreciate kuona kwamba alichokisema jamani huku ni hiki, tunawatafsiria kama kilivyo.
Kabisa.
Na kwa mfano posti zake nyingi ambazo anaposti ni English. Kwa hiyo unakuta watu hawaelewi kwa urahisi sana.
Yeah.
Watu wanatamani kujua, umeona anamaanisha nini. Sema ndio hivyo sasa.
Unifanye nikumbuke Zari.
Lugha gongana.
Zari alikuwa anawakomesha sana wabongo muda mwingine. Anasema si anajua kabisa huyu Zari huwaga anafanya makusudi. Anaweza kaandika kitu sensitive sana kwa Kiingereza tu. Anajua sitatukanwa sana kwa sababu wengi hawataelewa hapa.
Okay.
Na sasa unakuta wengi wanaenda kwenye comment unachozingua. Sasa ndio wana complain pale. Weza ubuyu tuelewe unamaanisha nini. Andika Kiswahili basi, mwenyewe unakuta anajibu anacheka na nini. Na kuna sometimes anaandika caption alafu mwishoni anakuambia anajua hii itakuwa ni shida kwa wabongo kwa sababu English tatizo. Kwa hiyo nadhani kwamba wabongo wengi ili waweze kuinteract vizuri na Tanasha, at least ajifunze kidogo, at least na yeye kuweza kwenda nao sawa kwa kuzungumza na lugha ambayo ni familia kwao ambayo ni Kiswahili.
Hata kuandika basi. Kama kuongea ni shida.
Kuandika nadhani ndio issue zaidi.
Ndio shughuli.
Shughuli.
Du.
Tukuachie wewe pia mwana SNS, una mtazamo gani kuhusiana na hili, hizi interview ambazo anazifanya Tanasha, maswali yanayoulizwa na jinsi ambavyo anaelezea uhusiano wake ulivyo na Diamond sasa hivi na vitu kama hivyo? Unahisi ni sawa ama inabidi awe anasema no comment? Tupia comment yako, tukutane kwenye recap ya mwisho.